Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutetea tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na mwanadada Aaliyah. Aaliyah bana, baada ya kuona Zuchu kidogo asivi hali imekuwa mbaya, ameamua kujiita yeye ni single girl, yeye ni single girl tena. Yeye huku kwake imekuwa ni furaha sana. Yaani kwa upande wake yeye imekuwa ni furaha sana. Mwanadada Aaliyah kwake anachekelea sana, anafurahia mno kwa sababu tayari huenda nafasi atakuwa ameipata ya kuwa na Mondi. Siku ya jana nadhani niweza kukuletea, ilikuwa ni jana au juzi, niweza kukuletea habari ambayo inamhusu mwanadada Aaliyah baada ya Zuchu kuwa ameposti ile picha ambayo hizo picha ameweza kuzifuta. Aliweza kuposti picha ambazo walikuwa amevaa ushungi, Diamond pia kumevaa kanzu fulani hivi kiostazi, anaonekana mtanashati kabisa. Alikuwa anaonekana mtanashati, amependeza. Picha ambayo iliweza kupata comments nyingi, watu waliweza kuwasifia, wamependeza, watu wakasema kwamba ndoa tayari imefika. Kila mtu akawa anaongea la kwake. Sasa zile picha baada ya kuposti Zuchu, sasa ameshazifuta, hataki mazoea kabisa na Mondi tena, akaamua kupoteleza mbali, hataki tena, na anakuambia yeye yupo single. Na sababu ni nini? Sababu naambiwa ni ile video ambayo Diamond alionekana akimkisi mwanamke. Sasa baada ya Aaliyah kuwa ameona tayari kule kimeumana, yeye amekuja kwenye page yake ya Instagram akaposti ile video ya jana ambayo ya juzi ambayo aliposti, wanadai kwamba ilikuwa kwenye WhatsApp status. Ameposti na kuja kusema kwamba mke ya Nasibu Abdul, akiweka emoji ya upendo, lakini pia akaongeza picha nyingine anasema kwamba you can't put a price on a peace of mind, alafu akaweka emoji ya upendo anasema you can't put a price on a peace of mind. Alafu akaweka ka emoji fulani hivi ka kipepeo alafu na upendo. Huyo ni dada Aaliyah, anaonekana anafurahia sana mwenzake kuonekana sasa tayari ameachia nafasi. Huyo hajasema kwamba Nasibu huyu huyu wa Zuchu au kuna Nasibu mwingine unayempenda. Wasema subiri au nimekosea account jamani. Wasema mimi nampenda huyu dada jamani, Mondi wai, lakini ungisingemwoa huyu mwanamke. Wasema mimi nilitaka kushangaa Mondi kachanganyikiwa, kama ni wewe hapo sawa, ya ila sio yule Zuchu. Wasema kwamba hii account ni ya Aaliyah kweli au nimekosea jamani? Wasema kwamba ndo maana kichaa kimepanda mtaa wa pili. Wasema kwamba najisikia vibaya kwani haya sema kwani haya kama kweli mlikuwa marafiki na Zuchu alafu akamchukua Diamond kutoka kwako, basi amekosea sana, kitu kibaya sana alichokifanya Zuchu. Wasema kwamba akaunti imehakiwa jamani, huyu sio Aaliyah mwenyewe. Wasema nakupenda sana Aaliyah. Ikitokea umekuwa mke wa Nasibu na kulia ugali chini, sababu natamani hiyo siku kwa hamu sana. Mungu akusimamie, naamini hiyo siku inafika, unaenda kuwa mke wa Nasibu kweli. Wasema Nasibu huyu huyu au kuna mwingine jamani, mnatuchanganya mara Zuchu mara wewe. Wasema which Abdul are we talking about, because if the same Abdul that I know, then that one is married. Huyu ameshaoa na sidhani kama atakuwa wa kwako. Wasema Juma Lokole mnafiki kiukweli. Wasema kwamba jamani, mbona hatuelewi, mnatuchanganya. Zuchu ndo maana akachukia maskini wa Mungu, kumbe mambo yameshabadilika huku. Wasema kwamba ulikuwa bonge la mtangazaji mpaka tukapenda unachokifanya, lakini mapenzi yalisababisha mpaka kazi ukaacha. Pole sana mke Nasibu. Karibu tena kama utaamua kurudi kwa Nasibu kweli kweli. Wasema kwamba kumekucha jamani, kumekucha na makucha yake. Angekuwa ni maskini ungemganda hivyo. Tuliza boli dada, Zuchu kapostiwa, wewe kujiposti unajizaririsha. Wasema pata pesa madem watajitangaza wenyewe tu. Wasema hebu kwanza, mbona mnanipeleka puta au nimekosea akaunti? Wasema kwamba Romy Jons, njoo basi huku kidogo tie neno, mambo yanazidi kuwa ya moto kweli kweli, liwalo na liwe. Wasema always huwa nasema katu usichanganye mapenzi na kazi. Yaani ogopa sana kudeti na mtu unayefanya naye kazi sehemu moja, ni mtihani. Wasema I don't want this to end soon. Wasema sisi mashabiki wa Nasibu tunasema hongera, karibu sana kipenzi chetu, tulikumisi sana Aaliyah. Wasema huyu Baba T au kuna Nasibu mwingine jamani? Wasema kwamba safi sana, mambo tunayotaka ndo haya. Wasema jamani, mbona ghafla huu mwaka una mambo kwelikweli, subiri nivute kiti nikae ndo kwanza kumekucha, au nimechanganya akaunti jamani? Aaliyah Aaliyah, mali ya Simba.
Wanasema kwamba usimwache, this is Aaliyah, usiache mchawi akuzidi kete. Kajua kumloga Nasibu wa watu mpaka kampenda yeye, kamwacha mdada wa watu Tanasha Donna. Kazuri sana. Nahisi alikuwa anaona wivu kipindi cha Tanasha, akawa anafanya kuloga chini chini mpaka Tanasha akajiondoa Mbezi mwenyewe. Saizi anamiliki yeye Mbezi bila aibu. Hii kitu ipo, mtu anamloga bosi wake anaacha mke, itakuwa kwa Zuchu. Nina hakika jamaa karogwa. Anasema kwamba nina hakika jamaa karogwa, maana kama kumpenda kwa nini ampende saizi asimpende kipindi chote yuko Wasafi pale asipendwe, wanapendwa wengine. Ghafla penzi la bosi aliyezaa naye linakufa na linahamia kwake. Huoni huo ni uchawi? Wanasema kwamba alafu eti Mama Dangote ujanja wote wa kumpigania mwanaye kashindwa kugundua limbwata alilopewa Diamond Platnumz. Alieti anakuja kugundua la Hamisa Mobetto. Mzenji ni hatari, kafanya kila mbinu kumpoteza Diamond na ili apendwe yeye. Wasema Mungu mwema, Zuu akakuchukulia jamani mwenzie, na hatimaye na yeye ameamua kumwaga manyanga. Wasema kwamba sawa, ndo kose shape jamani, wifi yake na Esma karibu tena, wewe ndo shemeji tunayekujua, ila sio yule Zuchu. Unaona mashabiki wengi wanamwambia wanampenda sana Aaliyah kuliko hata Zuchu. Wasema eti wewe ndo mke wa Diamond Platnumz. Wasema kwamba jamani, habari ya mjini ni Amy tu. Anasema kwamba sister Wasafi vipi, mbona hauonekani tena? Arudi basi, tumemisi sana Aaliyah. Wasema una wivu mkali sana wewe dada, una wivu mno. Wasema nipo na wewe hadi kifo mama, tunakupenda sana. Zuchu na Nasibu wameachana jamani, mambo ni moto. Wasema nimempenda Zuchu, alitupigia kelele sana, yani napenda muoane kweli kweli. Wasema itakuwaje sasa jamani, nakumbuka ule wimbo wa Mwambieni alafu unacheka mwenyewe. Insta story ya brother ya mwisho sasa jamani, mambo yamekuwa ni moto. Nakupenda jinsi ulivyo, yani wewe ni mzuri, nakupenda sauti yako ukiwa on air. Napenda sana Aaliyah unavyoongea, nakupenda kweli kweli. Wasema mpira umerudi kwa kipa, aise chezea watu wachuga wewe. Wasema kama wewe ni kama ni wewe mposti mshikana bwege wewe. Sisi Wazanzibari hatushindwi, lazima tutafanya kitu kwa ajili yako. Aaliyah angalau sio kalogwa sasa, maana huko wanasema Wazanzibari hawashindwi kitu, watafanya kitu kwa ajili yako. Kwa sababu Zuchu inaonekana ameachwa, Zuchu amepigwa chini. Mambo yanazidi kuwa ya moto kweli kweli, mambo yanazidi kuwa ni barabara. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Weka comment yako chini sasa nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kupata taarifa zote ambazo tunapita nazo kila siku, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Mimi naitwa Kelly, kazi yangu kusogezea update zote ambazo tunapita nazo kwa wakati.